Right.
Enjoy.
Inaitwa mapenzi.
Hey, I've missed you so much.
Mambo.
Eish, kwanza umekuwa mrefu, ona ndevu zimemea, unioni.
Hey, we. Baby girl. So here.
Masai yako hapa, mbona hutaki kutoa simu?
Hata mimi niko hapa.
Mbona hutaki kutoa simu?
Eh?
Kwani shida iko wapi?
Hakuna shida.
Si utoe tu simu tuangalie tujue.
Wacha kwa hivyo.
Ah, ah, sitaki story zako. We hapana. Me I can't do this anymore. Si utoe tu simu mara moja.
Jamani, eh? Mtoto anasoma international school.
International school, kindergarten, baby class. Unapeleka mtoto baby class international school.
Na pesa zangu.
Lakini nishatumia.
Uli
Ni change ulinipea mimi 3 million nikuwekee.
Nipe change tu.
Ulinipea 3 million. Ulipea nani? Itisha mtu ulipea. Ulinipea? Hapana, itisha mtu.
Kirudi bado utapata hiyo pesa ama na hiyo mali iko. Hakuna kitu cha change.
Bas kama umesema kama
Mimi kenye iko ni ati mapenzi yangu na Anita.
Ha, mapenzi ya nani?
Bado hiyo najaribu kutatua.
Mapenzi ya nani?
Lakini hiyo maneno ingine ati oh siku tatu.
Hey.
Siku tatu
Tena mwanamke mwingine mtoto hata una adabu
Na Anita, Anita,
Ai,
na life. See
Anita.
siku tatu.
your life.
Sasa sikia siku tatu za nini sasa?
Na Anita. Sasa najua Anita.
nakupatia 3 days, hizo vitu sikuwa zimerudi. Nikirudi hapa
So kati ya siku 3 na miaka 5 ni gani mingi?
nimepatiana 3 days.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana. Tuko hapa pande hii tena na mimi nilisema kwamba lazima nihakikishe kwamba Anita amesaidika, ndio mambo na Maasai Lenana Lokoboko. Waachilia pale comment na udunge kengele, alafu niambie dakika Masai tufanye namna gani. Anyway, daktari, wewe ndio umesema kwamba tusiende kwanza, tukae pande hiyo, kuna kitu unataka kutueleza, alafu ndio tujue what next. Yes. Unashtuka shtuka nini ukiona mambo ya daktari anafanya pale? Mna monya monya nini hapo nyinyi watu?
Ebu Masai, ebu ambie mwanaume nyamaze, ananisumbua.
Kusumbua nini?
Ah, we funga mdomo.
Roho imerudi. Naona sasa mapenzi inaanza kurudi.
Eh?
Mapenzi nini?
Si ndio? Wewe bado nakupenda babe.
Mimi daktari, niko hapa vitu zangu zirudi.
Nini sasa hizi story?
Mi sina time ya mapenzi.
Mapenzi ina
Mapenzi haijaisha.
Mapenzi iliisha na tukazika.
Bado najua bado nakupenda.
sasa Jamal,
Ah ah, we.
Jamali unaitwa na daktari.
Eh, bado nampenda.
habari ya leo.
Mimi najua bado nampenda na.
Ah, we, usikii unamsha daktari.
Ha?
Nini uko na kierere mingi?
Unajua niko hapa kwa sababu yako. Nimeacha kazi mingi, hata nyumbani nimengojewa na watu wengi sana, lakini kwa sababu ya heshima ya hii mtu mkumba inakaa matusi, lakini sipendi kuita mtu mkumbavu.
Mtu mkombofu. Yeah.
So Jamali, vitu za wenyewe nataka sirudi. Unakaa kwa nyumba ya wenyewe, ulitumiwa pesa, ume misuse na bado uko na Kiswahili mingi sana nikikuangalia.
Vitu iko si ati hakuna.
Unarudisha mali ya wenyewe lini? Hiyo ndio main issue niko hapa.
Yes, ni kati ya mimi naye. Sasa hiyo tuachie tu hiyo
Yeye amesema anataka vitu zake kwanza, mambo ingine ni baadaye.
babe. Sasa hizi ni maneno yetu sitoga iko ndo iko.
Anita mwambie asikie na mdomo yake.
Ah ah.
Unajua anafikiria mimi.
We funga mdomo, vitu zangu nazitaka.
Ni nini? Si ziko.
Daktari ako hapa leo, kila kitu yangu umechukua, tafadhali rudisha. Mimi hata mapenzi yako na mimi iliisha. Nilishazika.
Ai babe, wacha kwa hii ni mapenzi si hey, ai.
Hakuna mapenzi mimi na wewe. Unapenda na upendeki. Mi huko kwa mapenzi nishatoka.
Bado nakupenda, si ati sikupendi.
Vitu zangu nazihitaji.
Vitu ziko, unataka nini?
Ah, sitaki mapenzi yako.
Unataka nikuoneshe nini na nini ziko?
Nataka vitu zangu uniletee. Unasikia?
Nikulete na tunaenda home na tuone.
Nyumba yangu kwanza unapata vitu zako hapo kwa mlango.
Ai, acha hizo, hapana.
Mimi kwanza nataka utoe hiyo macho four ndio nikuone vizuri.
Eh?
Naona vile hata ana heshima na makofia. Hebu toa makofia zako.
Hiyo macho four weka chini.
Nini?
Unaongea na umevaa kofia kwa nini?
Mwambie atoe hiyo macho four. Toa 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 hiyo macho four anaitwa Abubakar ama nani?
Unaongeaje mbele ya watu?
Jina yake inanisumbua sana.
Jamal.
Anaitwa
Jamal ya.
Eh.
Jamal.
Toa hiyo macho four nikuone vizuri.
Alafu nini itafanyika?
Nataka nikuone.
Hmm? Nini ifanyike juu sasa ni
Mimi nataka nikupe masaa urudishe vitu za wenyewe. Ninataka kuanza kazi ingine mahali na nangojewa.
masaa kivipi?
Unarudisha vitu za wenyewe lini?
Masaa kivipi?
Kuna pesa anasema umekatalia.
Milioni 3.
Hiyo nyumba, hiyo
Sijakatalia,
Milioni 3.
nyumba
iko kwa account, iko kwa account.
inafaa document ya hiyo nyumba ipatikane, iko wapi?
Iko.
Si ni akuja tuende kwa bank uone pali ziko, uone.
Akuja wakae wawili ndani na huyu bado anakaa ndani.
Haizi pewa kama siko, haizi pewa kama siko. Haizi pewa kama siko, kama ni document. Wewe siwezi kuambia uende upewe, utapewa. Lazima nikuwe pale ni sign ka document fulani yeye ni access ni nikuoneshe ndio unataka kuona.
Uko tayari kupatiana?
Ai we, maneno yetu si tutajipanga sisi wetu.
Maneno ya nani? Fanya kenye umeambiwa.
Babe, ni nini hii sasa naambia ati napatiwa masaa
Fanya kenye umeambiwa. Maneno yetu mimi na ilishaisha.
ya nini?
Yes, just do it right now.
Masaa ya kudu?
I want my money back.
Your money is there in the account.
Story mingi.
Anaitwa Jamal. Jamal. Hii jina ni ngumu sana, unanisamee kidogo. Naweza kuita Abubakar lakini bado ni jina zenu, si ndio? Wewe ni Muislamu,
Ah.
Mkristo ama uko tu katikati?
Majina ni ya kulea mtoto, hivyo ndo tunasemaga.
Oh, hiyo sasa, hiyo Kiswahili napenda sana. Sasa ATM iko wapi? Hiyo ndio iko na pesa.
ATM iko.
Iko wapi?
Iko na nani?
ATM iko.
Scanning inaniambia iko mahali. Mahali iko haiko mahali pazuri.
Hey. Suongee haraka.
Nataka ufungue macho.
Babe, ATM iko.
Wapi? Suongee haraka. Iko wapi?
Iko ni nini maswali mingi? Si nimekwambia iko.
Si useme.
Nikiuliza kitu na kuanga nimeongozwa na scanning. Sijauliza swali yenye hakuna.
Tunasema babe, nimekuja acha nikwambie ukweli.
Scanning inaniambia ATM iko na haiko mahali pazuri.
Daktari, ngoja niseme ukweli eh.
Scanning inaniambia ATM iko na haiko mahali pazuri.
ATM iko
Unaweza kuwa na ATM na ni empty.
Iko na nani? Si uongee.
na Praise.
Hey! Yaani paka umemwacha ATM yako.
Madam, ATM iko wapi?
Wewe.
Katulia, si nimekuambia pali iko, si ati iko mbali.
Nilipoteza.
Si ni kwa.
Nilipoteza.
Ulipoteza.
Ona ulipoteza. Kichoko ni poa.
Unajua nimemaanisha nini nikisema ATM iko na haiko mahali pazuri? ATM hujapatia mama.
Mpoteza mpeleka wapi?
Ai.
ATM iko na mama ya huyu. Kama hamjui.
Kwisha, kwisha sasa, kwisha maneno, kwisha maneno.
Unachukua ATM ya mzee na hata si ya mzee, ni ya Anita mwenye anafanya kazi huko. Yaani ATM inapita milango ngapi ndiye ilitoka kwa ipite huyu iende kwa huyu iende kwa mama.
Huyu mwanaume ni nini wewe? Tutaishi hivi. Unapeana vitu zangu kwa nini?
Mama ndiye anatoa pesa, ndiye anakukawia ama wewe ndio unamuongoza.
Hata kama ni mapenzi. Kwani huyu mwanamke alikupea nini? Mapenzi gani mpaka unapeana mpaka ATM yako?
Tunasikia alikuwa ameniweka kwa chupa na yeye, kwani ukusikia?
Chupa ndio kusema nini? Kwani wewe tu, yaani kila tu mwanamke tu ukimwona tu unamtaka.
Si wewe nilikupenda na ukanipenda.
Ulipea mama pin?
Nimependa mwingine.
Kwani kutosheka na
Pin ya hiyo
Mbona
nini?
ATM ulipea mama ama bado?
kuna mwingine mjisikia nimependa?
Ulimpenda mpaka unapenda mtoto.
Juu unanidanganya
Nilimpea.
Ulimpenda mpaka ukapea mtoto.
danganya ati ilipotea na mimi naonyesha ulipatia mama ATM ndiye ako na ATM ya wenyewe.
Hapana.
Tunaharibu story yetu.
Nilimpea pin ya ATM.
Ulimpea pin. Unasikia chenye unaweza kuwa na ATM na uko na pin na ukosa kutoa pesa hata kama ni wewe.
Aki pesa yangu siku imekuliwa wewe. Pesa yangu siku imekuliwa wewe.
Unampeanga ruhusa ndiye atoe pesa ama huwa anatoa tu?
Sijakuliwa, takuliwa na nani na mimi niko hapa.
Anatoa tu akitaka.
Oh, anatoa tu. Hey, wewe ni msichana mzuri bwana.
Yaani pesa imependwa.
Yaani uko
Hiyo ATM naitaka saa hii.
unataka ATM ama unataka pesa? Anaweza kuletea ATM empty yenye haina kitu, itakusaidia aje?
Na actually hata sifanye hivi eh? Hata silete ATM. ATM nitapiga tu bank waifunge. Ni hivyo tu. Nita apply ingine. Hiyo anaweza kaa nayo, itaifanya itawaambia uifunge leo.
Pesa haina pesa.
Eh?
Haina.
Eh? Pesa yangu ilienda wapi?
Pesa ilienda wapi?
Eh.
Hey, pesa yangu pesa yangu ilienda wapi?
Si tulitumia kulea mtoto tulitumia kulea mtoto mimi na mamangu.
Anita, hii asikupatie pressure, tuko na daktari hapo, usijali, pesa itakuja.
Nimekwambia nafanya
Wewe hata usikuwa na maneno mingi.
Narudi.
Yeah. Hii hata usikuwa hata
Daktari, fanya kazi yako.
Hata hukuniambia,
usijipatie pressure hapo ingi.
Huyu.
hata usini update uniambie hey, umefanya ABCD. Wewe unaenda tu Wewe nyamaza, kaa chini, nimekwambia ukae chini, utashinda hapo kunisumbua.
Wewe nawe unapeana pa. Wewe mwanaume. Wewe unaniambia nini wewe?
Hebu kaa chini kwanza tumalize story.
Msianza kutuangana mbele ya daktari tena. Mtapewa punishment pale.
Kaa chini.
Haya,
Kaa.
Unaondoka na hata kenye
mbona waambie tu kweli.
Kaa.
sio.
wewe nafaa unyenyekee juu unakula mali ya wenyewe sasa.
Mimi sina ubaya lakini sasa anataka kunivuruga hata mimi nimetulia.
Imagine, hebu mwambie daktari, na kuna kierere mingi hapa.
Ah ah.
Unajua kupanda ndege ni gharama sana. Umewahi panda ndege ukaona venye ni gharama?
Hebu kaa chini please.
Nakaa chini hata.
Sasa Jamal, hiyo nyumba inafaa irudi kwa mikono ya wenyewe. Mjue venye mnaenda kulelea huyo mtoto, kama mko na yeye, mjue mnaenda kulelea mtoto wapi. Nyumba nataka irudi na document kwa mwenyewe.
Mtoto wangu, mimi mtoto wangu naenda kulea peke yangu, sitaki kujua.
Eh?
Ah, kuna cha wewe sijui. Ah, ah.
Ulikuwa na mimi labor room.
Unaenda kulelea wapi?
Kama ni wangu, kama ni wangu.
Ulikuwa na mimi labor room.
Ngoja, hata sasa Masai. Si umesema DNA inaweza fanyika? Haya.
Tunaenda kufanya hiyo DNA tudhibitishe kama ni wangu.
DNA inachukua muda. DNA ni si lazima afanye.
DNA sikileza Jamal, DNA hata haina haja kusema tu kunata DNA.
Siwezi kubali.
Hakuna mambo ya DNA, mtoto ni wako.
Mnaleta mtoto hapa, daktari anamfanyia DNA hapa na kila kitu inajulikana kama ni wa huu, mtoto ni wako ama si wako.
Mtoto ni wake, lakini ile ulikuwa umemfunga, so umekiri ya kwamba
Mimi sijakataa daktari, nilikuwa nimemfunga, lakini nilimfunga after nimeshagundua nina ujauzito wake. Nikajiuliza jamaa, nilijua asubuhi kuwa nina ujauzito wake. Jioni nikapata huyu amemtext.
Haina shida, tunajua hata wachawi pia wanaolekanga.
Ah, sawa.
Haina mchawi, hata kuna wachawi wanafanya harusi na ni mchawi.
Hey.
Hiyo uchawi inafanya mpaka so sina shida.
Ina nimekataa.
Hey.
Vitu za wenyewe nataka sirudi. Sina shida. Ukitaka kuendelea na hiyo uchawi mimi sina shida.
Vitu zangu.
Ukitaka kuenda kwa endelea na hiyo.
Lakini pesa hiyo 3 million imeisha.
Pesa ulirudisha. Si ulisema ni change, nirudishie change yangu. Masai alisema ni hiyo 3 million.
Alisema 3 million ina change.
Nirudishie change yangu basi.
Na ni change nishatumia.
Rudisha.
Ni change ulinipea mimi 3 million nikuwekee.
Itisha change mtu.
Ulinipea 3 million. Ulipea nani? Itisha mtu ulipea. Ulinipea? Hapana, itisha mtu ulipea.
Hiyo pesa ni mama anakula polepole na huyu.
Huyu mwanamke anaongea vibaya na pesa yangu ameenda nayo yote.
Wewe ngoja.
Lakini
Babe, wacha kila
Ah, wewe funga.
daktari sufuta hata mama.
umesema unataka nini? Umesema unataka nini?
Unajua hii ng'ombe, Masai, unaona hii ng'ombe?
Daktari.
Haina haja na pesa, iko na haja na mapenzi. Wenye unamuona vya kutondekea. ATM ajui ni pesa inatolewa, ajui ni nini, ajui ni watu gani wanakaa kwa hiyo nyumba, ajui ni chupa ngapi siko. Umaingia chini ya kitanda ya hiyo nyumba, ama unalalanga tu uangalianga hata chini ya kitanda.
Kwa nyumba tu unaishi, sasa hiyo naangalia saa ngapi?
Uangalie hata nyumba yako.
Bora iko safi, nini utaangalia?
Ninakwambia wewe uko na shida mingi sana mzee.
Na wewe presa nikueleza je, uko sure ile pesa ulipatia mama hakuna hata shilingi?
Jamani, eh? Mtoto anasoma international school. Yeye mwenyewe tu alisema mtoto wake hawezi soma public school.
Kindergarten, international school, kindergarten, baby class. Unapeleka mtoto baby class international school.
Na pesa zangu.
Lakini subiri.
Wewe pesa zangu ndio ulikuwa unaenda kusomesha mwanamke mwingine mtoto. Hata una adabu.
Baby, usifanye hivyo, usifanye hivyo tafadhali. Usinigonge tena.
Usinipoint wewe na pesa zangu ndio
Usinigonge tena.
Wewe Jamali, nakupa siku tatu.
unasomesha mwanamke mwingine mtoto, hata una adabu life.
Na Anita.
Ai, siku tatu.
See your life.
Sasa sikia, siku tatu za nini sasa?
Na Anita. Sasa najua Anita.
Nakupatia 3 days, hizo vitu sikuwa zimerudi. Nikirudi hapa
So kati ya siku 3 na miaka 5 ni gani mingi?
nimepandiana 3 days. Naenda Western kesho, nikirudi hapa
Wewe enda tu, hata ukirudi utapata bado ziko.
nataka document, nitarudi kama Masai.
Bado utazipata ziko.
Huyu kijana huyu kuna kitu nitamfanyia ndio ajue kweli nafanya kazi.
Ajishika adabu ile punishment umemdunga ni kama
Mpea.
Hata daktari, kwa heshima yako, hata ukienda Western na muende Southern na muende Eastern, hata ukirudi bado utapata hiyo pesa na hiyo mali iko. Hakuna kitu cha change.
basi kama umesema kama
Mimi kenye iko ni ati mapenzi yangu na Anita bado hiyo najaribu kutatua, lakini hiyo maneno mengine ati oh siku 3 oh nini, hiyo sasa hiyo ni tunasema ni vitisho.
Ha, mapenzi ya nani? Mapenzi ya nani? Hey. Mapenzi tulishazika wewe mwanaume wewe.
Twende kama unataka, twende uone vitu zako pali ziko, pesa yako pali iko.
Tulishazika.
Hiyo maneno mengine ya daktari na nini hizo siku 3, acha aende arudi atazipata tu.
Unajua kuna watu kama wewe Anita wako huko ng'ambo wanafanya kazi, wanatuma pesa, wanatumia ng'ombe kama hii pesa.
Mwanamke bure. Hii ni ng'ombe.
Sasa mimi mmeanza kuniita ng'ombe.
Ng'ombe. Sijui tutakamua aje.
Inafanya vitu kama hii yenye wewe unafanya.
Kwenda huko.
Naona ningekuwa mtu tu hivi.
Sasa hapo tumeanza kukoseana heshima. Mimi unaanza kuniita ng'ombe.
Ah, wewe. Wewe ni ng'ombe.
Wewe kitu yenye inatakikana ni discipline kwanza. Hauna discipline. Naona Anita mtu kama huyu
We.
Huyu sijui
nafaa tumfanyie nini ndio hiyo vitu itoke.
hata asitembee, asitembee.
Najua naweza kumfanyia kitu uanze kulia useme oh
Fanya
Asitembee.
daktari.
hivi. Basi fanya hivi.
Asitembee.
After hiyo siku 3 wacha arudi afanye kile nitakufanya tuone kama utapata kenye unataka.
Hey.
Oh.
Sasa kana umeanza tena kumaa kuburi.
Anaongea vibaya.
Juu namwambia sahi iko, nimemwambia bado iko, namwambia bado iko,
Daktari, fanya kazi yako. Awe.
Yaani unaongea
lakini unaniambia siku 3.
Yaani unaongea vile anataka.
Si tuende sahi. Si tuende sahi, tuachane na daktari, tuende sahi tuone pali vitu zako ziko.
unaongea
Tunaenda wapi na wewe?
Unaona?
Director.
Unaona?
Sasa daktari amepatia huyu jamaa siku ngapi?
Hutaki tuende lakini unataka.
Siku 3. Sisi mimi sana budi. Ameongea vibaya kwa daktari na ajui daktari ni nani. Wacha kwanza tumpatie siku 3. Kama atarejesha ile vitu basi. Mimi msinilaumu, mseme oh, Masai namna gani? Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukrani.